Ambayo ya mafuta mazuri kwa ajili ya afya, afya ya ngozi, afya ya mwili na afya ya kila mtu yoyote ambaye anaweza kutumia. Yanatumika zaidi kwa watoto na watu wazima na wagonjwa. Mafuta haya ya nazi ya maji yanatumika kupikia, kunywa, kupaka.
Bana, tupo Sinza mitaa fulani hivi, maeneo ya White Inn, na hapa tupo yes kwenye kampuni ya Plenus Enterprises, na lengo la kuja hapa bwana ni moja tu. Nadhani tunafahamu kwamba Women Entrepreneurs Gala ni moja kati ya gala ambalo linakutanisha kina mama mbalimbali. Gala hili limeandaliwa na Mirmas Decoration, na sisi Miujiza TV tumekuja hapa kwa lengo la kuzungumza na mkurugenzi wa kampuni hii kwa sababu ni moja kati ya sponsors ambao wamechangia katika gala hilo la kina mama. Na nikwambie tu, nyuma ya kamera nipo na Dickens Isaac Mkurongo, lakini nipo na Kitoi Ali. Tupo pamoja sambamba sako bako kuhakikisha kwamba tunajua nini ambacho kinafanyika au nini ambacho kinaendelea katika kampuni hii. Mimi sina mengi, lakini kikubwa zaidi tuenze tu wote pamoja. Subscribe Miujiza TV.
Karibuni sana, sisi ni Plenus Enterprises na mimi naitwa Hawa Sindika, ndo mwanzilishi wa hii kampuni ambapo tunajishughulisha na uchakataji mzima wa zao zima la nazi. Tuna manufacture na kuprocess nazi yenyewe kwa kutengeneza mafuta ya nazi ya maji, mafuta ya nazi ya mgando, mafuta ya nazi ya mgando, sabuni za nazi, lakini pia tunafanya peanut butter. Lakini pia kwenye nazi zetu hakuna kila kitu chochote ambacho kinatupwa. Tunasema malighafi yoyote inaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo vile vifuu vya nazi tunatumia kutengeneza mkaa ambao ni mkaa mbadala unakuwa unasaidia kutunza mazingira na kurahisisha swala zima la tuseme upatikanaji wa nishati safi zaidi kwa akina mama, kwa sababu wengi ndo huwa wanaenda kutafuta huko vijijini kuni kufanya nini. Kwa hiyo sisi tukaona kwa zoezi hili zima zuri kwa kubadilisha vifuu vya nazi kuwa mkaa inasaidia pia kutunza mazingira.
Tungependa kufahamu vifuu vya nazi inakuwaje? Mafuta tunafahamu, lakini utatuambia kiundani kazi na matumizi ya mafuta hayo na faida zake kiujumla.
Okay. Kwanza tukianza mafuta ya nazi ya maji ni mafuta ambayo yameanza kutumiwa enzi na enzi na mabibi zetu na babu zetu. Sisi sasa hivi tumekuwa tunafanya innovation kidogo kuiongezea thamani niseme, ambayo ya mafuta mazuri kwa ajili ya afya, afya ya ngozi, afya ya mwili na afya ya kila mtu yoyote ambaye anaweza kutumia. Yanatumika zaidi kwa watoto na watu wazima na wagonjwa. Mafuta haya ya nazi ya maji yanatumika kupikia, kunywa, kupaka, lakini watu wa massage pia ni mazuri zaidi. Haya mafuta hayana kemikali. Watu wenye magonjwa labda ya pressure, wenye magonjwa ya moyo, watu ambao wana shida za ngozi, hii ni tiba tosha, inaweza kusababishia kuondoa tatizo lako. Sisemi kutibu kama una matatizo ya moyo au matatizo ya pressure, inasaidia kushusha, at least unajisikia vizuri, labda kwa kuweka kwenye chakula au unakunywa asubuhi. Lakini pia kwa watoto wadogo ni tiba nzuri sana ya ngozi. Mtoto anapozaliwa ukimwanzia haya mafuta ya nazi ni mazuri zaidi, anakuwa anamsaidia kwenye ngozi yake inapoendelea kukua, inaendelea kukua huku ikichanua bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo anaweza akapata vile vipelepele vya joto, labda matatizo ya ngozi au matatizo tunasema pia ni nzuri kwenye ubongo. Haya mafuta ya maji ya nazi ni mazuri zaidi kwa ubongo wa mtoto. Huyo unakuwa mpaka kwenye utosi, inamsaidia kumjenga zaidi kiakili. Lakini pia tuna mafuta ya nazi ya mgando ambayo haya yenyewe ni mazuri kama haya hapa. Haya yenyewe ni mazuri kwa ajili ya ngozi na nywele. Tumetengeneza specific kwa ngozi na nywele. Haya huwezi kunywa, haya unapaka tu kichwani na nywele, na mtu yote anatumia, mtoto, mtu mzima, hasa watu sehemu za baridi kama sisi dau tunakuwa tuna joto zaidi, kwa hiyo tunashauri pia mafuta ya maji ni mazuri zaidi. Lakini kwa watu wenye sehemu za baridi ya mafuta ya mgando ni mazuri zaidi. Mbeya, Arusha, Kilimanjaro ni watumiaji wazuri. Kwa daa sio kwamba yatumiki, yanatumika zaidi na watu wanayapenda. Sio magumu kusema mtu yatamletea majoto, ni malaini, mazuri, special kwa kutumia kwa mtu yoyote. Sabuni ni nzuri sana, sabuni ziko kwa ajili ya kuogea tu na hazina harufu kali, zimetengenezwa kwa nazi, mafuta ya nazi yenyewe. Kwa hiyo hata mtoto pia aliyetoka kuzaliwa ni nzuri zaidi kwa matumizi.
Na kwa upande wa vifuu,
Vifuu vya nazi, yes.
Vifuu vya nazi tunasema ili tusiweze kutupa ya kuharibu mazingira. Kwanza ni mtu ukiona vinatupa mbalimbali ni uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo sisi tukaona kuokoa, tunadili kuokoa mazingira, lakini pia kuhamasisha nishati safi. Kwa hiyo kwenye vifuu vya nazi tunatumia kutengeneza mkaa mbadala ambao mkaa zaidi unatumika kupikia. Kwenye kupikia unapunguza pia, unatumia kidogo sana, kwa hiyo unapunguza pia swala la mazingira kutupa, lakini pia nishati safi tunahamasisha, lakini pia mapungufu ya kutumia pesa nyingi kwenye mkaa. Kwa hiyo unatumia kidogo tu, yani swala kidogo sana unaweza kutumia kupikia maharage, kupikia nyama na moto wake unakaa kwa muda mrefu.
Sawa, kwa mfanyabiashara sasa ambaye kwa sasa anatazama, anatamani kufanya biashara na nyinyi, utaratibu upoje, namna gani ambavyo anaweza, huenda mwingine ana duka ama mwingine anapenda tu kuwawinga ama kuwa suppliers, ndivyo? Yes, utaratibu upoje labda mpaka kuaminika?
Okay. Kwa sisi kwanza mpaka sasa tuna mawakala wote nchi nzima wa mafuta yetu ambao wengi wana maduka, ni farmers na watu wa kawaida, watu mmoja mmoja niseme, individuals customers. Kwa utaratibu wetu sisi ni rahisi sana. Hatuna gharama, gharama yetu ni ndogo sana. Hii yote tumeweka ni kwa ajili ya kuinua zaidi wanawake ndo wengi. Wanaume wapo ambao wanachukua mafuta kwetu, lakini ni wachache, sio wengi kama wanawake. Kwa hiyo tunawapa bei za jumla ambazo ni ndogo sana, alafu kule anaenda kuuza bei elekezi ambayo mtu hata akinunua kwangu, akinunua Arusha, akinunua Mbeya, akinunua Iringa, bei inakuwa yote ni sawa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, mtu anakuja na tunaanza kwa mtu anaweza kaanza kwa mtaji mdogo sana, hela yoyote ile, hata una 20,000 utapata, una 30,000 unapata, una pesa yoyote. Lakini pia tunatoa elimu elekezi ya jinsi gani ya kuanza biashara, au wewe kama una ndo biashara yako inaanza, jinsi gani unaweza kubuni ili wazo la biashara likatekelezekeka niseme. Kwa hiyo tunafanya mafunzo pia, tunasaidia mafunzo kwa wajasiriamali jinsi gani ya kubuni mawazo ya biashara. Kwa wale ambao tayari wanataka kufanya biashara ya mafuta, tunawaelekeza jinsi gani wanaweza wakaanza. Lakini pia ambao kwa wale wameshaanza, wateja wetu ambao tumeanza nao toka zamani, huwa tunatoa zile elimu kwa jinsi gani wanaweza wakaendeleza zaidi, wakakuza zaidi, kuongeza kipato chao biashara. Njia gani wanaweza wakafanya. Kwanza in terms of kutafuta masoko, jinsi gani watafute masoko, jinsi gani waweze kuongeza kipato chao ili kiwe kikubwa zaidi kwa biashara hii ya mafuta. Kuna wateja ambao walianza na mtaji kidogo, mwingine alianza na mtaji wa 20,000, mwingine 35,000, lakini ukiongea mpaka sasa wanakuwa wapo, yani wako vizuri, na wao wameweza pia kuajiri watu wengine, yani wakichukua kwetu kwa jumla na wao pia wanaenda kuuza huko kwa jumla. Kwa hiyo lengo kubwa la sisi la hii biashara yetu Plenus Enterprises ni kutatua matatizo yaliyopo kwenye jamii, au kusaidia zaidi kuwainua wanawake, kutatua tatizo la ajira hasa kwa vijana na wanawake wale ambao wako nyumbani, kuongeza kipato chao, kwa sababu kipato cha familia kinakuwa kidogo, lakini wakiendelea kufanya pia hizi biashara ya mafuta yetu ya nazi ya Plenus, wanaweza kupata kipato chao niseme cha ziada. Na kuna watu ambao pia wako maofisini wameajiriwa, lakini pia wanafanya biashara hii. Kwa hiyo inakuwa ni kama kipato cha pembeni cha ziada niseme.
Sawa, umezungumzia kuinua wanawake na Mermas Decoration wameandaa jambo ambalo linahusisha kina mama, Women Entrepreneurs Gala, na nyinyi mmekuwa miongoni mwa main sponsor katika jambo hilo. Sasa nini ambacho kinakwenda kufanyika ama nyinyi mmejiandaje sasa ama kwa kutoa elimu kwa kina mama au kipi ambacho mmekiandaa katika jambo hilo la kina mama?
Okay, sisi kama main sponsors wa Memas Decoration ambao wana event inaenda kufanyika Novemba 19. Sisi kama Plenus Enterprises tumejiandaa. Kwanza tutakuwa na elimu kuhusiana na elimu ya biashara kwa wanawake wote siku hiyo, wanawake wote watakaofika. Lakini pia wasiache kufika, kuna zawadi nyingi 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 kutoka Plenus kwa kila mwanamke ambaye ataweza kufika pale kuanzia asubuhi mpaka ile event yote inaisha. So tumejiandaa kusaidia wanawake wengine pia nao wataweza wajue. Kuna wengine Wana mawazo ya biashara lakini hawajui wataanzeje. Kwa hiyo tutakuwa pale kuwasaidia jinsi gani wanaweza kuanza biashara zao. Wengine wanauoga, wengine hawana mitaji. Kwa hiyo pale kutakuwa kuna mabenki, hizo financial institution, kutakuwa kuna watu wafanyabiashara wakubwa zaidi waliofanikiwa. Kwa hiyo ni chance ya hawa wamama, mama yeyote uliopo huko, upo wapi, usikose kufika hiyo siku, kwa sababu utapata vitu vingi kujifunza kwa watu wengine pia. Wao walianzaje, ni kitu gani wamefika wapi, ni kitu gani nini walifanya. Mimi mwenyewe pia nitakuwepo pale kutoa elimu elekezi ya biashara yote, kuambia wapi nilianza, nilifikaje mpaka nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo kwa hiyo siku kama Mema's Decoration tunawashauri hii event watu wasikose, hasa wanawake wasiache kufika, wasitoe sababu. Kwa sababu wanawake wengi tumekuwa na visingizio vingi, kwa hiyo visingizio siku tuviweke pembeni ili tuweze kufika pale na kujifunza na kuona wengine nao wamefanyaje. Yeye mwenyewe mkurugenzi wa Mema's Decoration tutaona amewezaje kuandaa tukio kama lile kwa kukusanya wanawake wote, kitu ambacho ni kigumu sana. Mwingine mpaka kuanza kukusanya wanawake 200, 1000 huko ni kitu ambacho sio rahisi. Lakini kwa kufika pale mwenyewe pia ataelezea amewezaje kufanya hivyo na hizi biashara zake ambazo anafanya amewezaje kufika hapo.
Kwa mujibu wa kile ambacho umekizungumza, mwaka 2015 ndipo ulipata njozi hii ya kuanzisha biashara hii.
Yeah.
Pengine tunataka kufahamu tangu hapo umewafikia watu wangapi hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania?
Okay. Kama nilivyosema mwanzo, zaidi mimi na target wanawake na vijana. Mpaka sasa naweza kusema wanawake ambao nimewafikia ni zaidi hata ya 1000 au 1500 ambao wao wanafanya biashara, ambao wametokea kwenye mikono yangu specifically. Au niseme ambao tumeweza kutoa elimu wanafika hata 5000, kwa sababu tumeshaenda mikoa kama ya Kilimanjaro kutrain jinsi gani watu wanaweza wakafanya biashara. Nimeenda mikoa ya Morogoro kufundisha, nimeenda mikoa ya Mtwara, nimeenda mkoa ya Lindi kwenyewe, nimeenda mikoa ya Arusha, kote kunafundisha masuala ya biashara. Lakini je, haya masuala ya biashara watu sio lazima afanye, hata kama mtu hana interest labda ya kufanya mafuta ya nazi, ana interest ya kufanya biashara yake nyingine ambayo lakini hajui aanzeje. Kwa hiyo kama hajui aanzeje, sisi tunamtrain au tunamfundisha jinsi gani kuondoa ule uoga, jinsi gani anaweza akaanza kwa mtaji mdogo. Kwanza anaweza akafanya biashara ambayo yeye ipo around na mazingira yake ambayo haitamchukulia muda wake mwingi. Mtu anaweza akafikiria let's say yupo labda Mwanza, anafikiria nikienda Dar ndo kuna biashara nzuri zaidi. Kumbe pale pale Mwanza na eneo lake yeye anaweza akafanya biashara nzuri zaidi na nyingi zaidi kulingana na mazingira yanayomzunguka.
Naam, na pengine tufahamu sasa kwa kiasi gani biashara hii imekufungulia milango pengine kutoka hapa nchini Tanzania kwenda mahali pengine, labda unaweza ukatupatia tuseme utumotivate kwa namna moja ama nyingine.
Niseme fursa nyingi mpaka sasa. Nitataja ni nyingi sana, lakini nitataja chache ambazo kidogo mtu mwingine anaweza akiona mwingine inaweza kumsaidia labda kwa mawazo. Kwanza biashara yangu sisi tulishiriki na program moja inaitwa Jijenge na watu wanaitwa Ubuntu. Walikuwa wanatafuta biashara gani ambayo mtu unaweza ukafanya ikawasaidia wengine. Walikuwa wale wanatoa kiasi fulani cha pesa, lakini sisi kama Plenus Enterprises tuliibuka mshindi wa kwanza. Kwa hiyo tulipata kiasi fulani cha pesa, lakini tukaja pia tukapata opportunity ya kushiriki. Mimi ni alumni pia wa program inaitwa Academy for Women. Hii ni program iko funded na US Embassy. Niliweza kushiriki, wanatoa mafunzo, niliweza kushiriki mafunzo huko na baadaye biashara yangu ikachaguliwa niende nchini Marekani kujifunza zaidi na wanawake wengine karibia nchi 17 za Afrika. Kwa hiyo kwa Tanzania nilikuwa mimi peke yangu, nilikuwa nawakilisha wanawake wa Tanzania wafanya biashara, lakini pia na kampuni yangu Plenus Enterprises. Lakini pia niweza pia kupata fursa mwaka jana kwenda Dubai pia kujifunza biashara za kule, hasa hizi organic zinafanyikeje na watu wa kule Uarabuni wenyewe wanafanyaje biashara. You know, Waarabu wako very delicate na haya mambo ya organic, organic, organic. Kwa hiyo sisi kama Plenus Enterprises tulienda kuwa kuna prize pia, tuliweza kupitch biashara yetu. Kupitch nisema tuliweza kupresent biashara yetu, nini tunakifanya, tumefika wapi, na pia tukawa washindi wa kwanza.
Lakini mwaka juzi, yes, mwaka juzi pia biashara yangu pia iliweza kuchaguliwa kwenda kujifunza masoko ya China. Kwa hiyo tunaenda pia kuwakilisha China, kuona masoko ya kule wenzetu wa China wanawezeje kusucceed kila sehemu watakayoingia, kwa nini sisi tunashindwa? Kwa hiyo that's one is the best ambayo niliweza ku akili yangu, yani unafika kule unaona mbona kama mimi nacheza. Kwa hiyo si wa China wanavyofanya. Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo nimeweza kuzipata, lakini pia hapa hapa nchini nashiriki program nyingi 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 sana.
Tukiachana na main branch iliyokuwepo hapa Dar es Salaam, je, kuna branch zingine mikoa mingine ambayo specific unaisimamia wewe kama wewe ina introduce Plenus Enterprise?
Yes, kwa hapa Dar es Salaam tu peke yake tuna ofisi hapa. Hii ndo main branch ambayo tunafanya uzalishaji mwingi hapa, lakini tuna ofisi pia Tegeta kwa watu, tuna wateja wengi sana Bagamoyo. Kwa hiyo walikuwa wakielekeza wakiwa wanakuja wakiona kufika huko Sinza wanaona kama yani walikuwa wanaona ni mbali. Kwa hiyo nikaja pia ku create pia idea kwamba kuwasaidia ni wengi sana, mpaka nikaamua nikafungua ofisi Tegeta. Kwa hiyo watu wa Mbezi, watu wa Tegeta, watu wa Bagamoyo wenyewe, yani area ile pale kuanzia Mwenge kushuka chini huwa wanahudumiwa na ofisi ya Tegeta. Lakini pia Mbeya tuna ofisi ambayo kuna mfanyakazi mmoja yuko kule, yeye ndo anasimamia, yeye anaishi kule kule, kwa hiyo inakuwa rahisi pia kumanage. Sehemu nyingine, mikoa mingine yote ni mawakala ambao tayari wana ofisi zao, labda ndio kama nilivyosema mwanzo, wana mafamasi au wana maduka, wao ndo wanaweka bidhaa zetu.
Sawa, mimi naamini Watanzania wameelewa, tena wameelewa sana, na kwa upande wa kina mama kama ambavyo ilivyo, wanakaribishwa kwenye jambo hilo la Women Entrepreneurs Gala ambalo linafanyika pale Kijichi, watapata mengi zaidi.
Yeah.
Sasa tungepata mawasiliano yako kama una social networks ama nambari za simu na vitu kama hivyo, ili Mtanzania ambaye anapenda kufanya biashara, anapenda kufika ofisini ama kuwasiliana na wewe kwa maelezo zaidi.
Yeah. Okay. Kwenye social media zinapatikana kama hivyo ilivyo Plenus Enterprises. Plenus Enterprises. Yaani kwenye Instagram, Facebook ni hivyo hivyo Plenus Enterprises. Kwa mtu ukienda pale utaona activities zote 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 tunazofanya. Lakini pia namba zetu ni namba ya ofisi ambayo inapatikana ni 0758 45 26 80. 0758 45 26 80. Hii ni namba ya ofisi ambayo ukipiga muda wote isipokuwa kuanzia saa 3 usiku na kuendelea ndio huwa ifanye kazi, lakini kuanzia asubuhi saa 1 au saa 12 mpaka usiku tena saa 2 inafanya kazi.
Subscribe Miujiza TV.